Tunaanza na taarifa kutoka ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kutokea kule upande wa bodi ya ligi. Hatimaye msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unatarajiwa kuanza rasmi Septemba 6 mwaka huu, ambapo jumla ya timu 18 zitaanza kampeni ya kusaka ubingwa wa ligi hiyo. Kuelekea kuanza kwa msimu huo, hatimaye bodi ya ligi Tanzania leo imeweka bayana ratiba ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara msimu 2020-21, ambapo mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba umepangwa kupigwa Oktoba 18 mwaka huu. Almas Kasongo ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, anathibitisha taarifa hii.
Ligi yetu inaanza rasmi tarehe 6 mwezi wa 9 2020, likitanguliwa na tukio kubwa ambalo litafanyika pale Sheikh Amri Abeid, ambao kwetu sisi tunachukulia kama ndio mchezo wa ufunguzi wa ligi yetu rasmi, ambao utakuwa ni mchezo baina ya Namungo na Simba utakaochezwa siku ya tarehe 29. Kwa hiyo wiki inayofuata ndio ligi yetu rasmi inaweza kuanza siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2020. Tunakwenda kufungua msimu mpya tukiwa na timu 18. Kamati ya utendaji iliweza kupitisha, tupo katika mchakato wa kubaki timu 16. Kwa naamini hata msimu huu wa 2020 2021 kuna timu 4 tena zitashuka za ligi kuu ili mpango uweze kutimia wa kubaki na timu 16. Kwa hiyo msimu wa 2020 2021 Vodacom Premier League tutakuwa na timu 18. Timu 18 tutakuwa na michezo 306. Unaweza ukaona kwamba tumetoka kwenye michezo 380, sasa tunakwenda kwenye michezo 306. Kwa hiyo tutakuwa na raundi 34 kwa maana ya michezo yao ya nyumbani na ugenini, kila timu itaweza kucheza michezo 34. Lakini kama kanuni zinavyoonyesha kwamba tutakuwa na ile michezo ya playoff kwa timu za ligi kuu na timu za daraja la kwanza, ambazo playoff za kwanza zitachezwa tarehe 19 mwezi wa 5 2021, siku 4 tu baada ya ligi yetu kumalizika. Lakini mechi za marudiano za playoff zitachezwa tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Mazingatio ya ratiba yetu, tumezingatia tarehe za FIFA na CAF. Sisi sote ni mashuhuda mpaka hivi tunavyozungumza, hizo ratiba zao kwa maana za wakubwa wetu hawa, kwa maana ya FIFA na CAF hazijatoka, lakini kwa maana ya uzoefu ya utaratibu ambao CAF na FIFA wamekuwa nao tumeassume. Kwa tukitoa hii barua mnaweza mkaona kwamba tumekisia kwenye zile tarehe za kawaida za mashindano ya FIFA na CAF iwaga yanaanza, basi na sisi tumeassume kwamba yataanza tarehe hizo. Kwa hiyo tumetake into consideration hizo tarehe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna tarehe ambazo ligi yetu itasimama kwa ajili ya kupisha hayo matukio. Pale ambapo FIFA na CAF watakapotoa tarehe zao halisi za mashindano yao, basi tutaweza kuadapti kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kutakuwa na hizo changamoto za mabadiliko kidogo ya ratiba. Big mechi, mchezo ambao utakuwa namba 61 utakuwa ni mchezo baina ya Yanga na Simba, utakuwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 2020, itakuwa ni siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa big match yetu ambao utakuwa ni mchezo namba 61, utakuwa mwezi wa 10 na sisi sote ni mashuhuda. Unaweza ukaona itakuwa katikati ya kindimbwindimbwi kile cha kuomba kula kwa wagombea mbalimbali. Kwa hiyo naamini umewekwa katika wakati mwafaka na wakati sahihi kabisa katika kuelekea kutimiliza ratiba yetu. Itakuwa ni raundi ya 7. Mchezo huo utakuwa baina ya Yanga na Simba ambao utachezwa katika uwanja wa Mkapa na muda ni saa 11 kamili.
Naam, CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo akianza kazi rasmi katika msimu mpya 2020-2021. Mchezaji huyo Yanga nao anga ya kimataifa imefunguka.
Aha.
Naona Tuisila tayari wameshamtia kundini,
Tuisila Kisinda.
Kisinda kutoka AS Vita, lakini vile vile naona taarifa ya Mukoko naye vile vile wameshamtia kundini kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao, wote hawa wakitokea kule Kongo.
Moja kati ya picha ambazo zinasambaa sana ni namna ambavyo Tuisila Kisinda anasaini mkataba. Sina uhakika kama ni wa Yanga, lakini yeye amevaa jezi na inaonekana kama anasaini mkataba, inaonekana huo ni wa Yanga.
Kavaa jezi ya Yanga.
Ehe, umeona bana, lakini pembeni yake yuko mwanamama ambaye ndiye sasa hivi mwenyekiti wa klabu ya AS Vita, Bestine Kazadi.
Madam Beti.
Ehe, unaweza kumuita mwenyekiti ama rais wa klabu ya AS Vita, ambaye yeye amekuwa ni kama shuhuda wa Tuisila Kisinda kwenda katika klabu ya Yanga. Nimeona engineer yupo kule na hizi picha zinazosambaa hivi sasa kupitia pia official account ya Yanga Sports Club, Yanga Sports Club ya Instagram.
Picha hizi zote zinaonekana wachezaji hao wanaonekana kwamba ni mali ya Yanga kwa msimu unaokuja.
Watu wanaendelea kuimarisha kikosi.
Dirisha limechangamka.
Dirisha
Kiemba, unalionaje? Dirisha limechangamka.
Tayari imechangamka.
Huku kuna Dube, tunasikia Kisinda.
Sema sasa kuna kauli mbiu kwamba hatuchukui mchezaji ambaye hana mkataba. Nimesikia hata kiongozi wa Azam naye anasema huyu ana mkataba tumemnunua. Sasa sijajua kauli hizi zimekujaje, zimeletwa na nini?
Kwamba ukimchukua mchezaji ambaye yuko huru ni dhambi
Sijajua maana yake.
sio dhambi.
au ni perception, mtazamo.
Aliyemaliza wanahisi kwamba mchezaji aliyemaliza mkataba anakuwa kama hayuko sokoni.
Sio kama yeye alikuwa ametaka kumaliza ili aondoke, kwa sababu wakati mwingine option ya mchezaji anaweza kupewa nani ya kuongeza mkataba na akakataa.
Kataa.
Bwana, kuna mdau mmoja ameniandikia DM hapa, anasema tunaomba kwa sajili hizi na viwanja viboreshwe
Sasa
Yaani
ili waone mpira mwingi.
vilabu viboreshe au chama
Haya, naomba tu viwanja viboreshwe kuchezwa mechi
na nani sasa? Viboreshe na nani?
na wamiliki wa viwanja.
Mimi nadhani anawakumbusha vilabu kwanza wapate na viwanja vizuri vya kuchezea,
Huyu anadhani inawezekana kwamba viwanja vitakavyotumika katika Premier viboreshwe kwa sababu wachezaji yani wengi wanatua na inaonekana kuna pilika nyingi za usajili.
kwa sababu sasa wanaosajili sio ambao wanamiliki viwanja. Kwa hiyo anawakumbusha wale wachezaji kwamba wachezaji wenu watacheza wapi.
Lakini kwa nature ya wachezaji wa Kiafrika, ukiangalia viwanja vyetu vingi sana vya Kiafrika vinalingana, yaani ubora wake tofauti ni ndogo sana, labda wenzetu wa South Africa kidogo na wale wa Afrika Kaskazini wale wame advance, lakini tunapokuja huku kutoka Afrika ya Kati hata magharibi kati kuja huku mpaka huku kwetu huku unavikuta viwanja labda ukiondoa South Africa pengine ndo unaweza kukuta viwanja vizuri kwa, lakini ukifuatilia kwingine kote ukuta kiwanja ambacho nyasi za brown ni jambo la kawaida, unajua nyasi za rangi ya kaki, nature ya nyasi ni green, lakini unakuta viwanja vyetu Afrika huku nyasi rangi ya kaki, na sio kitu cha ajabu, unajua.
Ni green. Lakini Luambano, swali ni kwamba tunashindwa kuboresha
Hatushindi.
Hatushindi. Mbona wanaodhamiri
sawa, kwamba ukanda huo mpaka huku, lakini kwa nini tusiwe wa tofauti?
Kama Boko Beach Veteran wana
Kama uwanja wa Urafiki umeweza kuota nyasi.
Hebu fikiria Mchaki kaweza kuonyesha nyasi pale Urafiki, palikuwa kama jiwe pale katikati, kama kuna sakafu vile, lakini pameota nyasi pale. Sasa unashindwaje viwanja vingine? Basi tu tunajua ni namna tu watu kufikiria na
Nadhani wamiliki wa viwanja ndio ambao wanahitaji nadhani.
Bwana, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata update mbalimbali kila siku hapa kama hizi za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare channel yetu ili uweze kupata update kama hizi, na pia wengine waendelee kupata update kama hizi, usaidie kushare kwenye magrupu mbalimbali ulionayo. Asante na sign out.